Kuna mengi bado hujayajua kuhusiana na hifadhi ya taifa ya Kitulo, kwani kila utakayemuuliza atakwambia hapa yanapatikana maua mazuri pekee yanayoipamba hifadhi hii na kuipa jina la bustani ya Mungu. Ni kweli kwamba 2005 hifadhi ya Kitulo ilitangazwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa ili kuhifadhi vyanzo vya maji vinavyopatikana hifadhini hapa. Lakini kwa wenye akili za kupambanua mambo tukajiuliza, haya maji ni kwa nia ya kuhifadhi mazingira na maua yanayopatikana Kitulo? Lilikuwa ni swali la kila mmoja. Majibu yanakuja mengi sana. Unatambua uwepo wa mnyama pundamilia katika hifadhi ya Kitulo? Wengi hawalijui hili. Unatambua uwepo wa swala katika hifadhi ya Kitulo? Najua bado nimekuacha gizani. Chukua glass, kunywa maji, kisha tazama na kunisikiliza. Historia inatueleza kuwa majangili ndio waliomaliza wanyama waliokuwepo ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo hapo zamani kidogo. Waliwinda wa jamaa wakawamaliza wanyama wadogo wadogo wote, na hifadhi ikabakia kuwa bustani ya Mungu iliyotawala maua pekee. Na haya yote yalitokea wakati huo kabla ya kupewa hadhi ya kuwa hifadhi ya taifa mnamo mwaka 2005. Sasa kwa ulinzi madhubuti ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Kitulo kuna familia kadhaa za wanyama aina ya pundamilia waliorejeshwa kuja kupamba uzuri wa bustani hii ya Mungu. Naam, na hii ni familia ya pundamilia. Kwa mbali ukiitazama picha hii utaona mtoto wa familia hii, na usilolijua ni kwamba kamera ya Busokelo TV ndiyo ya kwanza kukutana na familia hii ya pundamilia, na inasadikika kuwa mtoto huyu pia ndiye wa kwanza kuzaliwa katika hifadhi hii ya taifa ya Kitulo. Tunajivunia fahari yetu. Kumwona swala kwa karibu sana ni jambo lingine la ajabu sana, lakini ni la kawaida ukiwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mbele yangu ni swala, umbali wa mita zisizozidi 15 tu. Mnyama huyu ni maridadi, anavutia kumtazama wakati wote. Tumezoea kumwona akizitimua mbio mwendo wa risasi. Ulikuwa unajua kwamba wanyama hawa wanapatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo? Oh, karibu hifadhi ya taifa ya Kitulo sasa. Ujionee upekee huu duniani na uwafanye na wengine waamini kile kilichopo. Shukran kwa muhifadhi mkuu wa hifadhi hii ya taifa ya Kitulo. Shukrani za dhati kwa dereva wetu mahiri mwikolojia katika hifadhi ya taifa ya Kitulo, Pasco Makumbule. Hakika TANAPA hawakukosea. Makala hii imekujia kupitia hapa Busokelo TV kwa kushirikiana na Uyole Cultural Tourism Enterprises na kuandaliwa na mimi Ramadhan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Busokelo TV.